Hizo maaccords hazitatusaidia kitu. Rais apane tu oda ku armée yetu ya wazalendo wapigane tu, njo heshima itakuwa. Pas de négociation. Mtangazaji, c'est votre fidèle auditeur de la radio Aristote Karolera. Bwana Bwisha, wewe ni wa shirika jipya, wakati mtu anafikiri tu kama wapane oda, unaweza kumwambia nini?
Mtangazaji, nikizani kama mu introduction mu débat nilikwambia kama baadhi ya wananchi iko naona hii mamambo ya madialogue ni madistraction totale, na njo maana gouvernement kwanza tuko tunaendelea kujiuliza kwa nini gouvernement kwa nachunga watu waendelee kuuliwa kila wakati, njo ajua anza hii maprocessus ya madialogue. Mais il est vrai que dialogue nayo ni façon ya kutafuta amani, mais mtu mwenye tuko napenda tutafute naye amani, yeye hataki. Njo pale uko naona kila auditeur iko najiuliza hii madialogue ma accords fulani fulani haina tena maana. Mtangazaji, imekwisha kupita na wakati, paske ni sisi Wakongomani tuko tunaendelea kuuliwa. Mwa ile ile parcours, mtangazaji, utafahamu kama dialogue il est vrai que ni kitu kinaweza kusaidia, mais il faut kujua kama uko nazungumza na nani. Ndio maana wa auditeur, wakati auditeur unasikia anauliza ile question, c'est parce que naye anachoka. Nikwambia tu honorable humu mu émission kama utajikuta watu ambao walikuchagua mu 2023, ukiafanya tena Mungu akisaidia 2028 tufike hapo, utakia kuta ile effectif yenye ilikuchagua kama ilikuwa 23 personnes, utakia jikute na kuwa 15 wala 14 personnes wala 10 personnes ndio ishabakia. Ni juu ya nini? C'est parce que hii mabitu ambayo tuko tunaendelea kupitia mna, ndio maana wa auditeur biko wanaendelea kusema kama pour le moment priorité haiko tena vya madialogue. Bamwa biko wanaonyesha kama priorité il fallait wazalendo wakuwe appuyé mu ma plan zote sur le plan logistique pour que wangalie kama ennemi wanaweza kumuneutraliser. Mtangazaji.
Asante sana Bwana Cordo Bwisha. Tumekuwa na huyu ndugu yetu anasema yeye ni Marco Foma Diego, akiwa kiongozi wa Mouvement Union de la Nouvelle Génération Congolaise. Anasema kwetu sisi hizo accords hazitafanya kitu kwa kuwa Rwanda ni mjanja kuliko DRC. Sio accord ya kwanza hiyo muinchi. Wazalendo wetu muwe macho, Rwanda asiwadanganye. Honorable, unasema wanashakia Rwanda ni mjanja, yaani anasema yale ambayo hatatekeleza. Eske unaona atakwepa tena accord de principe ambayo alisigner huko Etats-Unis?
Asante sana baba mtangazaji, nadhani nilisema mambo ya diplomasia agissante ilicontraindre, ilitia pression Rwanda. Mtakumbuka kwamba kuna siku Rwanda shaitika kama iko nyuma ya M23, iko nyuma ya AFC M23, lakini via hii accord de principe aliitika kusaini. Ni santire kama kuko pression, na ile pression inafanyika kufatana na mambo ambayo government yetu iko na beba, iko na peperusha ku nchi zingine ambazo zinaweza kutusaidia. Lakini leo raia yetu taelewa kwamba sisi tulikuwa hapa, hii mambo ilipita, tulikuwa hapa. Priorité de priorité sisi wananchi ni amani. Priorité de priorité ni amani. Mkila njia yote ile ambayo inaweza tusaidia kupata amani, nadhani ni ya muhimu. Kisha armée yetu kama nilisema, haya hakuna siasikia ministre wa défense anasema kwamba armée iko capitulée, armée inatoka, haitagombana tena. Hapana, armée iko pale na accord yote ile kusema eske bataheshimia au hapana. Accord yote ile entre parties mcontrat inakuwa ni bonne foi. Alors na sisi tuko na rais na government yetu inajua kwamba wakati Rwanda kwa mfano kama haonyeshi bonne foi, anaonyesha mauvaise foi moi accord, tunapaswa kuwa na sisi na plan B. Et je pense plan B iko hako, na plan B kama kisi wasikilizaji wetu wako wanatufata ni armée, ni guerre na dispositif ziko sur terrain, et que donc à partir ya media tuwezi sema vitu vingine vinaendelea, lakini tunajua armée yetu iko kuwa galvanisée na respect ya accord inadependraka na bonne foi ya Ya partie contractante.
Asante sana honorable. Nafikiri bwana Bwisha atamujibu huyu msikilizaji wetu ambaye ni Paul Pakasenga. Yeye alifata intervention za honorable na honorable alionyesha kwamba armée ya défaillir iko ku front na ministre wa défense ayadéclaré kwamba armée haitapigana, mais iko nafika hapa nasema armée hakuna adui tutamfukuza. Na mara kwa mara wakifata hata ma déclaration za rais anasema kwamba il faut reconquérir toutes les provinces conquises par ces gens. Sasa bwana Bwija, huyu bwana Paul anauliza hivi, sijui kama wewe unaweza kumpa mwangaza wewe kama raia, kama kweli hawa wajeshi wa FARDC wanatafuta amani hapa kwetu Uvira, kwa nini wanazozana mara kwa mara na wazalendo? Wanatutia woga sana bwana Bwija. Mbona jeshi tuko tunakutanana, eske unaweza kufikiri kwamba kwa kweli Bwija wewe kama société civile jeshi linatutia woga na kama wanazozana, eske même hata hautasema kama FARDC, eske na wewe uko na ile information kama jeshi na wazalendo wanazozana kusudi walete woga katikati ya raia?
Mutangazaji, ava kusema ile ni kuféliciter kwanza maire adjoint kwa kazi iko nafanya na gouverneur intérimaire na aussi général mwenye anagérer secteur opérationnel Sokola D na commandant wa 33e région militaire général. Aussi par rapport ya ile question, unajua kama ndugu anauliza ile anaweza kuwa na raison peut-être. Unajua kama mambo ambayo ilipita mwa hii 2 jours 3 jours Uvira, kulikuwa confusion kidogo. Kulikuwa confusion parce que unajua kama jeshi letu la FARDC lilikuwa lina déployer ma effectif militaire mu moyen et haut plateau za tarafa za Uvira, Fizi et Mwenga. Sasa wakati walikuwa biko banapanda, sasa wa combattants résistants wazalendo ambao walijikuta biko mwa ile mamingine hawakukuwa na ile signal, wakazania peut-être jeshi letu linakuya kuwadéloger pia kuwatoa maeneo ambapo biko. Omomake objectif ya jeshi letu ni kuenda kurenforcer maposition, na kwenye hakuna maposition ni kuinstaller zingine maposition kwa juu ya kubarrer route contre adui. Ni kusema kama na ndio maana tuko tunasema kama mambo ya kijeshi, mambo ya kizalendo, kama unajua haupataki information za sécurité, hapana kuongea ile mambo, parce que utaongea kitu kidogo unaleta panique mu population. Kuna watu ambao hii 2 jours 3 jours walianza sema eti M23 déjà inaingia Uvira. Ile ni mapanique tuko tunaendelea kucondamner. Même leo asubuhi tena ile mabitu ilijirépéter à peu près 10 à 20 minutes, tukainformer raia, tukajientretenir na bebiko kule, kasema ni ile tu processus toujours ya kupanda. Il est vrai que wakati uko déploiement militaire kuna pasha lia masasi tano wala sita, na unaona façon jeshi letu walikuwa wakingali wanapata ile solde yao njo luyengeko mingi, mais tulionesha population wakaelewa. Tuliongea na commandant secteur, tuliongea na wazalendo, tuliongea même na coordo wa wazalendo mwenzetu Alexis Dunia par rapport ya ile mabitu ikakuwa recadré, population ikaelewa. Hakuna tatizo entre muzalendo et FARDC pour le moment. Il faut kujua kama bote biko géré na ministère moya, ministère ya défense, japokuwa biko na patron hapo ku niveau national général Padiri, mais biko ministère moja, batulie, mambo itakuwa vizuri.
Asante sana bwana Bwija, unapana mwangaza mzuri kwa ndugu Polo, nafikiri anapata faraja kabisa. Acha tushukuru pia wa généraux wa wazalendo na général wa 33e région militaire na pia commandant wa opération vraiment kwa kazi ambayo leo watu wanasinzia na ni sababu ile.
Secteur Evariste,
Na pia bwana Bwija, unaona kama kwenye masahani minyumba hawezi niambia kama utachomola sahani mubase kisha ingine nyamanza.
c'est ça, ndio ile.
Itafanya tu fujo, haikuumiza mwenzake sahani. Kusema kwamba wakati watu wako wanaweza kuwa na malentendu budogo budogo, mais wenyewe hawezi kunuire ku bon déroulement ama ku stabilité ya population.
C'est ça.
Haya, Wakati tunazungumzia hiyo, ningependa kwa honorable, wakati mwingi watu wana wako hapa, kuna hii nani ya tatu kusema kwamba katika yale ambayo watakayo accord de principe, nukta ya ine nasema cessation de tout soutien aux groupes armés, yaani Rwanda anaakize Congo kuwa anasoutenir groupe armé yenye iko yeye anaona kwamba iko nuisible kwake. Par ailleurs Congo naye anashtaki Rwanda kusoutenir AFC na M23, lakini wakongomani wako wanasema wa FDLR wakingali wapo wenyewe walikuyaka mu 94, eske bakingaliko sasa hiyo? Est-ce que gouvernement ya Congo vraiment iko reconnaissant kama ba FDLR iko ikingaliki ama ilishaka?
Mbo, asante sana baba mtangazaji. Nadhani mwa hii accord de principe kama kisi ulisema hii mambo ya cessation de toute nini ile?
La cessation de tout soutien
De tout soutien
De tout soutien évidemment aux groupes armés.
aux groupes armés.
Ukisoma accord iko sa vile vice versa, hein? Donc du côté ya Congo na côté ya nani.
Ya Rwanda.
Lakini ukiangalia mzuri analyse minutieuse ya FDLR humu mwetu balikiwa kama na 94.
94.
Ukiangalia mu 94 na leo atakuwa na miaka ngapi? Si ni mzee? Uko unanisikia?
Ndiyo.
Kama ulifuata mzuri programme ya nani ya Nations Unies ilikuwa nawarudisha kwao. Na kama unaweza kutaka kuna bakia kwa FDLR mwanabakia mu ni mzee, hawezi kugombana tena. Ni narratif ambayo Rwanda huwa inautiliser tout le temps. Lakini itafika mwisho. Na ishaanza fika mwisho. Mtakumbuka kwamba pays yetu kama kisi wanasema kasa l'économie et les intérêts commerciaux peuvent constituer des facteurs puissants de stabilisation dans la région. Déjà, ma puissance internationale, entre autres Russie, Chine na États-Unis. Leo matière première za mingi ambazo ziko zina fabriquer ma batterie, ma iPhone na vitu vingine biko huku kwetu. Wakati hakuna amani, habatatumika kule. Na wakati diplomatie inaenda kuonyesha kwamba bila guerre la paix possible na développement iko possible. Biko convaincu leo Rwanda alikuwa na narratif yake ya mubaya, lakini leo ukiangalia communauté internationale biko na pencher kukote communauté internationale biko na pencher kukote ya Congo, kuona kwamba kama hii matière première inaweza kuleta paix mu sous-région. Mais kisu unajua Rwanda anakuwaka na malignité, yeye anawazia sema kuko tena problème ya ba FDLR muhaba. Mimi si même depuis niko hapa sionaka FDLR, unajua vile depuis nazaliwa sionaka FDLR, tunabisiaka tu mu ma media. Mais kama tunaweza fanya tufanye tu analyse minutieuse, bali walikuwa kama 94 babaki baki kama bangali mu bashazeka, na kama kwa watu wazaliwaka umu mabakwa ba FDLR. Et que donc tunapaswa kuelewa tu kwamba government iko na enda taratibu, et je pense que ça sera la fin définitive ya hii guerre huku West avec allure yenye government yetu iko nayo.
Asante sana honorable. Mwe tusome message ya mwisho na baadaye tu naona kwa tunafika mwisho. Bwana huyu ndugu anasema jambo mtangazaji, sisi raia tunataka kwanza waasi warudishe kwao, ndio tujue kweli kama maongezi imeheshimika huko Qatar.